Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hassan Mwakinyo kaandika ujumbe huu katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kuelekea kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nakwenda kusoma ujumbe huu mwanzo mpaka mwisho. Cha kufanya wewe ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda wacha nisome maneno haya ambayo kayaandika Mwakinyo. Na yasoma sasa, na nukuu: Ningeomba niombe radhi kwa wote watakaokwazika na ujumbe wangu huu kwa Mheshimiwa Rais, na unisamehe pia mama yangu kama kijana wako nimezungumza kwa hasira, hisia au maumivu. Mheshimiwa Rais, tunafahamu ya kuwa wewe ni mtu mwema sana na ni platform kubwa ya taifa letu, lakini wapo baadhi ya watu wako wanatumia nafasi ya uongozi wako kutuletea maisha ya kinyonge na uonevu wa watu wengine kwa kigezo cha kwamba ni watu wako au umewatuma wewe Mheshimiwa Rais. Wengine tunakutazama wewe kama keki ya taifa, na haipaswi kuwepo watu wafanye tukuone uko kwa ajili ya watu fulani tu ambao wanatumia nafasi ulizowapa kwa uongozi wako kukandamiza jitihada za wengine wanyonge sababu ya chuki tu. Kwa siku nyingi nimekuwa na vita kubwa ya chini chini na mtu mmoja ambaye kwa sasa anatumia nafasi ya uongozi wako kunikwamisha sana. Anatumia jina lako kwenye mamlaka nyingi kama umemwagiza kufanya anayoyafanya, ikiwemo kukwamisha jitihada zangu binafsi kwa makusudi. I'm tired of this. Mimi ni kijana mpambanaji mwenye ndoto kubwa, na sehemu pekee binadamu anaweza kuongea ni pale akichoka kuvumilia. Si kusudi kuchochea wala kukosea yoyote, lakini nimechoka kuvumilia na haya yanayoendelea na hawa watu ambao kwa namna fulani wanakuharibia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mungu ibariki Tanzania. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo kayaandika Hassan Mwakinyo katika ukurasa wake mtandao wa Instagram. Anasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanamharibia CV ama wanamharibia Rais Samia kwa maslahi yao wenyewe binafsi. Wanatumia jina lake kukandamiza baadhi ya watu wanyonge. Wanatumia jina lake kufanya kile kitu ambacho wao wenyewe wanaona kwao ni sawa. Mwakinyo anamaanisha kwamba kuna watu wanamfanyia figisu nyingi wakitumia jina la Rais Samia. Hakika ameamua kusema wanamchafulia. Na hayo ndiyo maoni ya kwake Mwakinyo. Wewe maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.